Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Bernard Membe amesema msaidizi wake Jerome Luvanda aliyetekwa na watu wasiojulikana na kwenda kumpekua nyumbani kwake bila ya kufuata utaratibu hajulikani alipo. Akiongea na waandishi wa habari Mikocheni jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Membe amesema.
Tunamhitaji Jerome Luvanda aachiliwe na arudi nyumbani akiwa salama na bila mchubuko hata mmoja. Aachiliwe. Vinginevyo press conference ya pili nitaifanya kesho saa 4 asubuhi ili niweze kueleza details zaidi ambazo naendelea kuzipata na nitaendelea kuzipata usiku huu. Sitaliacha swala hili mpaka Jerome apatikane akiwa hai, akiwa salama na mtu anayejiamini. Na ni matumaini yangu kwamba atarudi mzima. Nimesema na napenda nirudie tena, si vyema kutumia polisi kama kichaka cha kujificha. Watu waliomchukua Jerome wajitokeze tu waziwazi, waeleze ni sisi tulimchukua, kutaka kuuliza hela za Mheshimiwa Membe ziko wapi ili tukazichukue zitusaidie wakati wa uchaguzi. Mseme hivyo, lakini sio kumchukua binadamu wa watu alafu haonekani, ndugu na jamaa wanajaribu kumtafuta hawamuoni, alafu baadaye tunakuja kuambiwa ameonekana usiku mahala fulani kwenye viwanja vya reli, alafu anakuja peke yake. Naombeni sana Jerome aachiwe, kwa sababu sitakaa kimya. Jerome ni damu yangu na ni msaidizi wangu. Siwezi kukaa kimya katika jambo hili. Tutafikishana mbali sana.